Polycarp Cardinal Pengo, to our Lord Jesus Christ, who said, I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, even though he die, shall live. And everyone who lives and believes in me shall never die.
You wept at the death of Lazarus. Wipe away our tears. Let us pray to the Lord.
Lord, hear our prayer.
You raised the dead to life.
Kaburini.
Na mbona amepona tu kuja naye mbona? Naam. Mtazamaji, kama unavyoshuhudia ndilo jeneza lilobeba mwili wa hayati Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo likiwa linashushwa kwenye kaburi lake ambalo ndilo kaburi analozikwa, ikiwa hili ndilo kaburi alilolitengeneza yeye mwenyewe hayati Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo. Ikumbukwe kwa alivyosema Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam Jude Thaddaeus Ruwa'ichi of M Cap, alieleza kwamba jeneza kaburi hili alilijenga mwenyewe hayati Kardinali Pengo, na alilijenga kwa malengo ya kwamba siku atakapokuwa amefariki basi yeye atazikwa katika kaburi hilo hapo ambalo lipo katika eneo hili la Hija Pugu hapa Dar es Salaam. Atakapo hali yake si shwari, alitaka lolote lile ambalo litatokea litokee likiwa nyumbani. Ndio maana akaagiza kwa haraka sana, anataka kurudishwa nyumbani akiwa mahututi nchini India, akaagiza kwa haraka sana anataka kurudishwa nyumbani. Unayemuona hapo kwenye picha, huyo ni dada wa Emmanuel John Nchimbi ambaye leo alizungumza akisema ni siku yeye tu ana shukrani pekee. Sasa ni dada wa hayati Polycarp Cardinal Pengo, huyo hapo unayemuona. Sasa ikumbuke kwamba wakati anarudishwa nyumbani alikuwa mahututi na alisema kwamba yeye anataka lolote litakalomkuta basi limkuta akiwa nyumbani. Na Dr. Nchimbi anasema alipopewa taarifa by that time alijua kwamba inahitajika haraka tu labda kubadilisha tiketi ya ndege, akaona ni jambo ambalo anaweza kulifanya kwa urahisi, na wakati huo yeye alikuwa amekaimu majukumu ya urais kwa sababu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa amesafiri kuelekea nchini Ethiopia kwa ziara ya kikazi na kwenye mikutano ile ilikuwa inafanyika ya Umoja wa Afrika. Sasa basi yeye akadhani kwamba inawezekana tu kufanya kwa urahisi, lakini alipoambiwa kwamba ni ndege ya dharura, air ambulance inahitajika, hapo ndipo Dr. Nchimbi anasema ni wakati ambao aliona kwamba anataka kuingia matatani, kwa sababu alidhani jambo linawezekana, lakini washauri wakamwambia haiwezekani hata, inabidi majukumu mengine au mambo mengine aweze kuyaadhir, aweze kuyaruhusu rais mwenyewe. Ndipo Mheshimiwa Rais, kuna hiki na hiki kinahitajika, anaeleza alipomwambia Rais Samia, basi rais akamwambia kwamba jambo hilo lifanyike kwa haraka sana, na ilikuwa tu ni issue ya kuruhusu hiyo, kuidhinisha ndege iweze kupatikana ya kumleta nyumbani hayati Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo.
From his life to himself, we commit him body to the earth, that it may return to the place from which it was drawn. Christ has risen, the firstborn of the dead, who will transform our lowly body after the pattern of his own glorious body. Let us then commend him to the Lord. May he receive him into his peace and raise up his body on the last day. In the water you were baptized. May God complete what he began in baptism.
You come from the earth, and to the earth you shall return. But the Lord will raise you up on the last day.
Sasa ni zoezi la kuweka udongo. Mwadhama Fridolin Cardinal Ambongo anaweka udongo katika kaburi. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na askofu msaidizi Henry Mchamungu mweke udongo. Rais wa Baraza la Maaskofu Wolfgang Pisa na makamu wafuate makardinali Mwadhama Protais Cardinal Rugambwa na Mwadhama Antoine Cardinal Kambanda. Nuncio, balozi wa Baba Mtakatifu, maaskofu wakuu, baada ya maaskofu, makamu wa rais Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, askofu pamoja na Abate Pambo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nyuma yao kuweka udongo Padre Masamba Niko, wawakilishi wa familia, dada wa marehemu maka 50 na Dr. Polycarp Pengo, Sister Antonia DMI na Padre Amaliras MMI.
Padre Frank Mtavangu na Sister Immaculata Dimoso, Padre Ferdinand Luko, mwakilishi wa Salvatoriani, mwakilishi Utoto Mtakatifu, mwakilishi Jimbo Tayari, mwakilishi familia ya Mwalimu Nyerere, Eno Frank Eshiet. Baba Askofu Liberatus Sangu, kwa nimekutaja jina, natumaini ulishasogea. Sasa kaburi la mpendwa wetu hayati Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo linafunikwa. Kwaya, kwaya.
O God, your days are endless and your mercies are countless. Always remind us that life on earth is short and that we do not know when we will die. May your Holy Spirit guide us in holiness and righteousness all the day of our life. May we arrive safely in your kingdom through Christ our Lord. Eternal rest grant into him, O Lord, and the perpetual light shine upon him.
May the sign of the Lord, our Redeemer Jesus Christ, who redeemed you with this sign, be written on you. May you rest in peace.
Sasa tunaweka mashada maua juu ya kaburi la Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Kwa utaratibu ufuatao, tunaongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Msaidizi Henry Mchamungu, fuatiwa na Mwadhama Fridolin Kardinali Ambongo Usengu aliongoza mazishi. Afuate Rais wa Baraza la Maaskofu na makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu Mhashamu Eusebius Nzigilwa. Wafuate mababa Kardinali Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Mwadhama Anthony Kardinali Kambanda. Balozi wa Baba Mtakatifu, maaskofu wakuu, Abate Pambo, Askofu Liberatus Sangu, Mama Kamsini na Dr. Polycarp Pengo, Padre Nicholas Masamba, Sister Dorini, Sister Antonia DMI, Padre Amariras MMI. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mwakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Padre Frank Mtavangu na Sister Immaculata Dimoso.
Na mwaka 1885 kanisa hili lilijengwa na wamisionari waliokuja kueneza dini katika eneo hili. Mwaka 1889 wakauawa wakiwa katika shughuli zao za kueneza dini. Walikuwa 18 kutoka Ujerumani, na hapo ndipo alipozikwa Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo. Pumzika kwa amani. Kwako Paul, uweze kuendeleza gurudumu hili.
Lakini niombe kabla mjaja Mhashamu sana Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi atatuongoza katika wimbo maalum wa kuomba wokovu, Salve Regina. Kwaya. Basi mapadi popote mlipo, tunaungana na Baba Askofu Mkuu kuimba wimbo huo.
Naam, shukrani sana Njaba Mwaijibe, mtazamaji, na sasa tuendelee kufuatilia kile ambacho kinafanyika katika kanisa hili dogo alipozikwa Kardinali Pengo.
Vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Apumzike kwa amani.
Basi maandamano yanatoka hapa, mkiacha hiyo njia, basi kwa utaratibu mje mpambe wenye maua parokia na taasisi mbalimbali. Wengine wamenitajia kwa majina, sitotaja majina, lakini mapambo yote mlioyaleta kwa ajili ya kupamba kaburi la hayati Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, naomba mfanye hivyo.
Mwadhama Kardinali Pengo inavyohitimishwa katika eneo la hija lililopo Pugu jijini Dar es Salaam, kama 20 hivi kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, na inaelezwa kwamba Kardinali Pengo alikuwa ni anapenda sana kutembelea eneo hili kwa ajili ya kufanya misa mbalimbali, hata tangu akiwa kijana kabisa, akifundisha katika chuo cha Segerea pale, akiwa ni gambera ama rekta, alifika katika eneo hili. Na nikukumbushe tu kwamba eneo hili ni eneo ambalo wamezikwa wamisionari 14 ambao walifika Tanzania mwaka 1888. Hata hivyo.
Na mtazamaji wa mitandao yetu ya kijamii ya Radio Maria Tanzania na vyombo vingine vyote ambao tumejiunga kwa pamoja, tunawashukuru sana kwa kushiriki pamoja na sisi katika mazishi haya ya kumwombea marehemu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Na kama ambavyo umetufuatilia vyema kabisa, ndio tumefikia tamati hapa baada ya viongozi wetu hawa wa kidini na kiserikali kuweka mashada haya katika kaburi hili ambalo Baba Mwadhama aliliandaa enzi za uhai wake, na siku hii ya leo kwa kile ambacho alikiomba hapa duniani kiweze kufanyika, basi sisi waamini hawa wamemsindikiza na tayari amezikwa pale ambapo yeye mwenyewe pia alipatamani. Nipende kuwashukuru kwa niaba ya timu nzima ya online ya Radio Maria Tanzania na uongozi mzima.